Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake waliotolea kwa mali nafsi zao wakautetea Uislamu na kufikisha huko kwenu katika sura unayoiona. Na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie radhi zake ziende kwa wote watakaofuata mwenendo kama wao mpaka siku ya Kiyama. Mwanakalamu, nina neno moja la kukwambia ambalo ningelipenda ujifundishe kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maisha yetu tunayoishi hapa duniani yanategemea sana jitihada za kila mmoja wetu, ni kiasi gani amefanya jitihada kwenye eneo lake. Haya yanasadifu kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa an laysa lil insan illa ma saa, hapati mwanadamu isipokuwa kile ambacho amekifanyia jitihada. Kwa hivyo nina hakika kila mmoja anayo jitihada aina yake kufikia anachokusudia kukifikia, kwa mafanikio au kinyume cha mafanikio. Lakini jambo la pili ambalo ningelitaka ujifundishe katika darsa letu ya leo ni namna bora ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuangalia namna alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesi study ya jambo hii tuiangalie hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunahitaji hijra kwa sababu Qur'ani kimafunzo, naamini unafahamu, kama hufahamu sikia leo. Qur'ani kimafunzo ina maeneo matatu. Ina masala ya imani na tauhidi, ina masala ya hukumu na sheria, ina masala ya matukio na historia. Hii ni sehemu ya tatu ya mafunzo ya Qur'ani, eneo la matukio na historia. Angalia tukio hili lilivyoripotiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu cha Qur'ani, lakini yakiwa ni mafunzo muhimu kabisa katika kutatua tatizo ulilonalo. Tunaamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiasi kwamba Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema juu yake, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Mtume Muhammad waambie Waislamu ikiwa wanampenda Mwenyezi Mungu wakufuate wewe. Lakini pia Mwenyezi Mungu mahali pengine akasema, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, analokupeni mtume chukueni, analokukatazeni liacheni. Hii ilikuwa inampa nafasi Mtume Muhammad kubwa kabisa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa mafundisho kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya hijra Allah Subhanahu wa Ta'ala anairipoti katika sura hii, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ebu kumbuka walipofanya njama makafiri dhidi yako, liyaktuluka, wakuue, au yukhrijuka, au wakutoe katika mji, au yuthbituka, au wakudhibiti, wayamkurun, na wanafanya haya kwa njia ya vitimbi na hila, wayamkurullah, na Mwenyezi Mungu akapindua hila zao, wallahu khairul makirin, na Mwenyezi Mungu ni mbora katika kupindua njama na hila za watu wabaya. Haya anayeripoti Allah Subhanahu wa Ta'ala yakiwa hatua ya mwanzo ya mipango ya makafiri dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eneo la kwanza. Eneo la pili ni mpango wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuhamisha kituo cha kazi kutoka Maka kwenda Madina, na iliwezekana kabisa kama Qur'ani inavyotuonesha eneo lingine. Mtume Muhammad alipokusudia kuhama kwenda Maka kwenda Madina, tayari kipindi hicho ilani ya kumtafuta ilikuwa imetangazwa, na ingewezekana kabisa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad angeondoka bila ya tatizo la namna yoyote. Qur'ani inathibitisha alipokuwa akitoka nyumbani kwake Mtume Muhammad, Qur'ani inasema waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa akhshaynahum fahum la yubsirun, tulijalia mbele yao kizuizi na nyuma yao kizuizi, fakhshaynahum, tukayadhibiti macho yao, fahum la yubsirun, ikawa hawawezi kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingewezekana Mtume Muhammad angehama kutoka Maka kwenda Madina bila ya kuonekana na mtu yoyote, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitaka kuhamisha tukio zima la Mtume Muhammad kutoka Maka kwenda Madina liwe ni sehemu ya mafunzo, na hasa wewe mwanakalamu uangalie ni namna gani unamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuhakikisha mipango yako ni mizuri, Umehakikisha kila jambo unalolifanya kama unavyosema wanachuoni, unafanya mambo yako kama ambavyo mambo yako na mipango yako ndio la muhimu, hakuna jambo la mwisho, na unamtegemea Mwenyezi Mungu kama kwamba kumtegemea Mwenyezi Mungu ndio jambo la pekee, hakuna jambo lingine. Nufaika na darasa hili la hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad alitoka kwake, kitu cha kwanza alikwenda kwa sahibu yake Abu Bakar Siddiq, akagonga mlango katika saa ambazo si kawaida watu kutembeleana, jambo ambalo lilimfanya Abubakar aone hapa lipo jambo maalum. Kwa nini Mtume anijie saa za namna hii? Alitoka na ghera na hamu kubwa ya kutaka kujua nini alilokuja nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad alimwambia Abubakari, nimekusudia kuhama, nimeamrishwa kuhama kutoka Maka kwenda Madina, na nimekusudia kuhama huku, safari hii nitaifanya na wewe. Hilo eneo la kwanza. Na Mtume Abubakar hakuwa mtu wa kusita kwamba Mtume hilo limepita. Maandalizi yakoje? Maandalizi ndiyo yanaanza sasa hivi, na wewe ndiyo utakuwa mtu wa kwanza katika kulisimamia jambo hili. Angalia Mtume wanavyoratibu, kama vile ambavyo ratiba na mipango yao ndiyo jambo la pekee, hakuna jambo lingine. Njia bora ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad katoka kwake kamfuata Abubakar Siddiq, kamtaka ushauri na kumwambia, nimeamriwa nihame kutoka Maka niende Madina, na mtu wa kwanza kushiriki katika zoezi hili la kuhama utakuwa wewe. Wewe tutaongozana mimi na wewe safari ya kutoka Maka kwenda Madina, lakini lazima tuwe na mipango. Tutatoka hapa tutakwenda kituo cha kwanza, tukakae pale muda wa siku 3, na mahali hapo tutakuwa tunaandaa safari yetu ya namna ya kwenda ili maadui zetu wasiweze kutuona. Lakini hakikisha familia yako umewatayarisha juu ya jambo hili. Awepo mtu ambaye atafanya mawasiliano na sisi kwa mahitaji yetu yote ya lazima, ikiwa maji, chakula na mahitaji mengine. Lakini pia mtu huyo atafanya kazi ya kutafuta usafiri mzuri unaofaa utakaoweza kututoa hapa na kutufikisha Madina bila ya tatizo la namna yoyote ile. Lakini lazima upate mtu ambaye atafanya kazi. Huyu atakayefanya kazi ya mawasiliano baina ya kituo chetu cha kwanza na kabla ya kuondoka na kutoka nyumbani kwako mpaka kituo chetu cha kwanza, awepo mtu mwingine atakayedhibiti athari za mwendo wake anapotoka hapo kuja hapa, ili isije ikajulikana wapi anapotoka na wapi anapoelekea, kwa sababu kuna tabia ya watu kufuatilia nyayo za mtu. Alhamdulillah, mtu huyo atafanya kazi ya kuhakikisha taarifa hizo hazieleweki sawasawa au hazifahamiki na watu wengine. Kwa hivyo aliandaa watu watano. Alikuwa Abubakar, alikuwa Abdurrahman, alikuwa Asma, alikuwa Amr ibn Fuhaira. Hii ni kamati ya hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyosimamiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asma ilikuwa kazi yake ni kupeleka chakula katika kituo cha kwanza. Asma ilikuwa kazi yake kupeleka chakula katika kituo cha kwanza, kuhakikisha Mtume na Abubakari hawapati shida ya mahitaji ya chakula na wanapata chakula kwa wakati na kwa namna inayofaa. Abdurrahman bin Abubakar ilikuwa kazi yake ni kufanya mawasiliano. Ilikuwa kazi ya kwanza ni kutafuta usafiri mzuri utakaowatoa Mtume Muhammad na Abubakari kutoka kituo cha kwanza kuelekea Madina, lakini pia ni kuhakikisha taarifa za mji zinasemaje juu ya kutoonekana kwao. Huyu ilikuwa ni taarifa muhimu au mtu muhimu wa habari. Alikuwa ni mhudumu wa habari, alikuwepo mhudumu wa chakula, lakini alikuwa mtunza siri. Amr ibn Fuhaira ilikuwa ni kazi yake yeye kumfuatilia Abdurrahmani kila anapopita, Asma kila anapopita, yeye anapitisha wanyama, anapitisha mbuzi na kondoo kuchunga eneo hilo ili nyayo zao zisiweze kuonekana. La kujifundisha ni kwamba hii ni hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama nilivyosema mwanzoni, Mtume Muhammad hatua ya mwanzo anatoka nyumbani kwake, makafiri walikuwa wameshazingira nyumba yake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasemaje? Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa akhshaynahum fahum la yubsirun, tukajalia mbele yao na nyuma yao kizuizi, tukawafunga macho yao ikawa hawamuoni. Mtume Muhammad alitoka, na tarikhi inaonyesha Mtume Muhammad aliondoka hali akiwamwagia michanga katika vichwa vyao. Wakija kuzinduka baada ya mtume kutoka, wanabishana wote wameenea michanga, lakini ndani ya nyumba hayupo waliyemkusudia.
Allah Subhanahu wa Ta'ala angeweza kumfikisha Mtume Madina kwa njia hiyo hiyo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakufanya hivyo. Alivyotoka hapo Abubakar, Mtume Muhammad akaenda nyumbani kwa Abubakar kumpa taarifa hizi na kumtaka ashirikiane naye katika safari ya kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Haikuishia hapo, akaitaka familia ya Abubakar baada ya kupewa miko na usiri mkubwa wasimamie zoezi hilo la kuhakikisha wameandaa mipango mizuri, wamedhibiti taarifa, wametafuta usafiri mzuri, lakini wamemtafuta mwelekezaji wa njia, mtaalamu wa njia anayeweza kuwaelekeza mahali ambapo pangeweza kufanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala angeweza kumpa wahai Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pita njia fulani, usipite njia fulani, lakini hapana. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amtafute mtaalamu wa njia atakayewaelekeza njia gani bora ya kupita kuelekea wanakotaka kwenda. Alhamdulillah, wakamtafuta mwelekezaji wa njia ambaye alikuwa ni mtaalamu wa njia, wakamtumia mwelekezaji huo ili aelekeze njia. Tunachojifunza kutoka hapo kwamba unapotaka kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe kwanza unatakiwa kukamilisha kila ya muhimu yanayokuhusu. Yale yaliyo ndani ya uwezo wako unatakiwa kuyaangalia na kuyakamilisha yote kwa ukamilifu mkubwa. Baada ya hapo unatakiwa umtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utamtegemea Mwenyezi Mungu baada ya kuwa wewe umekwisha kamilisha ya upande wako. Mfano rahisi ni kama vile kusema, ukitaka mtoto, ndugu yangu mwanakalamu, oa kwanza, usije ukainua mikono juu kumuomba mtoto na hali mwenyewe wewe hujawa na mke, au una mke hujatimiza vigezo na masharti vya kupata mtoto, kwa sababu mchana unashinda umefunga na usiku unakesha kwa kusali. Hiyo sio njia ya kuomba mtoto. Lazima vigezo na masharti uvikamilishe. Tawakali ya Mwenyezi Mungu inataka kamilisha sababu za kuipata unachokihitaji kama ambavyo hakuna Mwenyezi Mungu. Hakikisha kila jambo liko sawasawa. Na ukifika kukamilisha hayo, mkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utamkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayo kama ambavyo sababu hazina maana yoyote. Kwa hivyo mwanakalamu, nikuombe, nina hakika tunayo matatizo mengi katika maisha yetu ya kila siku, lakini utatuzi wa matatizo hayo inawezekana tunatumia njia zisizo sahihi katika kupata ufumbuzi wa yale tunayo ya kusudia. Wako ambao kila jambo wamemwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu tu wanamuomba na kumtegemea bila ya kujali wametimiza sababu muhimu zinazohitajika kwa kiasi gani. Na wako ambao wanajiamini kwa kutengeneza sababu vizuri, kila jambo litakuwa sawa kwa sababu sababu wamezikamilisha bila ya kusahau, bila ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ana agizo la jumla la kusema, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah, wala isitokee mmoja wenu yoyote amesema nitafanya jambo fulani kesho, ila anapotaka kufanya jambo hilo aseme insha Allah, atakapopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumtegemea Mwenyezi Mungu, unamtegemea kama vile ambavyo hakuna jambo, lakini pia ukiandaa sababu, andaa sababu kama ambavyo Mwenyezi Mungu hayupo katika jambo hilo. Vitu viwili vikichanganyika, alhamdulillah, sura ya kumtegemea Mwenyezi Mungu itaipata. Angalia vizuri somo la hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna alivyofanya, utapata namna bora ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwasiliane wakati mwingine juu ya jambo la namna hii. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.